Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Kuelekea katika mchezo huu tunaona unavuta hisia za watu wengi kwa sababu ukiangalia Simba Sports Club wametoka katika machungu ya kupoteza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kuelekea katika mchezo huu wachezaji wameweza kula kiapo na kusema kwamba watajituma kadri wawezavyo ili waweze kupata matokeo chanya na kurudisha matumaini ama kurudisha furaha ya wanasimba ambayo iliweza kupotea katika siku za nyuma hapo. Kuelekea katika mchezo huu kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa kinaongozwa na kocha mkuu Thierry Hitimana, na kwa upande mwingine kikosi hiki kwa mara ya kwanza kitakwenda kucheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara na kocha mkuu akiwa kama Thierry Hitimana na kocha msaidizi ni Suleiman Matula. Hii ni baada ya kocha Didier Gomes da Rosa kuomba yeye mwenyewe kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu aliweza kuwaumiza washabiki wa Simba Sports Club kwa kufanya timu ya soka ya Simba kutoka katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huu, taarifa njema ni kwamba kikosi cha Simba Sports Club kina hari, kina moto, kina mzuka kama wote, na sasa ni muda kwa kocha Thierry Hitimana kuwapa nafasi wachezaji wengine ambao walishindwa kuaminika kwa kocha Didier Gomes da Rosa. Ukiangalia Simba Sports Club ina kikosi kipana, ina wachezaji wazuri, kwa hiyo ni nafasi nyingine kuwatumia kwa kocha Thierry Hitimana, ambapo siku ya leo tutaona kutakuwa na maingizo mapya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, kikosi ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Kuelekea katika mchezo huu, Simba mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara wamecheza michezo miwili, na katika michezo miwili waliocheza basi wameweza kushinda mchezo mmoja dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji na kupoteza mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja dhidi ya Biashara United. Kwa upande mwingine, Polisi Tanzania ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamecheza michezo mitatu, basi wana alama 12. Kwa hiyo kwa 10 wana alama 9 zinawafanya kuongoza ligi kwa sababu wameshinda magoli mengi. Sasa hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Kama unaamini Simba atashinda siku ya leo, gonga like kisha tuambie atashinda goli ngapi. Siku ya leo golini atasimama golikipa anayefahamika kwa jina la Aishi Manula. Ni moja ya magolikipa ambao wana uwezo mkubwa. Fullback namba 2 siku ya leo atasimama Shomari Salum Kapombe. Namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 siku ya leo ni Joshua Onyango. Namba 5 ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Pascal Serge Wawa. Kwa upande mwingine, Wawa ni aina mchezaji ambaye anaweza kuwa kiongozi kwa wachezaji wenzake. Ndio maana siku ya leo anaanza kwa sababu ukiangalia mchezaji ambaye anajituma sana. Kwa hiyo back four ya Simba ndio hiyo hapo, yani mabeki wa Simba. Viungo wawili siku ya leo kutakuwa na Jonas Gerard Mkude, kwa mara ya kwanza anaingia katika kikosi cha Simba Sports Club, bila kumsahau mchezaji Mzamiru Yassin kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri sana katika siku za karibuni na jitihada ya kujituma katika mazoezi. Kwa hiyo hao ndio viungo wawili wa Simba siku ya leo. Hii ni baada ya mchezaji Tadeo Lwanga kuumia katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa upande mwingine, viungo watatu wa mbele siku ya leo, kwa sababu mfumo ni 4-2-3-1, basi fahamu namba 7 siku ya leo atasimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Duncan Nyoni, mmoja wa wachezaji ambao wanatumia mguu wa kushoto vizuri sana. Na namba 11 siku ya leo atasimama mzee wa kukera Bernard Morrison, na namba 10 siku ya leo ni Larry Kamucha Chabwalia. Namba 9 siku ya leo ni Meddie Kagere, ni mmoja wa wachezaji ambao walipata bao katika mchezo wa mwisho wa Simba wakicheza kule ugenini katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Kagere ndiye aliyeinua furaha ya mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha kwanza, huku wachezaji wa akiba kutakuwa na golikipa namba 2 Beno Kakolanya, kutakuwa na Patrick Israel Mwenda, kutakuwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Enoki Inonga Baka Varane, Hassan Dilunga, Ibrahimu Ajibu wa Migombe, kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, Peter Banda na mchezaji Sadio Kanouté. Kwa hiyo mwingine kikosi cha Simba siku ya leo katika uwanja wa Mkapa ndicho hicho hapo, tunaamini kitapata ushindi kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa wameweza kukamia shona. Kwa upande mwingine Polisi Tanzania nao huenda wakaibuka na ushindi kwa sababu ukiangalia ni kikosi ambacho kimeanza vizuri, lakini tunakumegea tu ni kwamba Simba Sports Club Tokea wakutane na Polisi hawajawahi kufungwa na ameshinda mechi zote tokea mwaka 2019. Bwana, hebu tuambie kwa upande wako, tabiri matokeo hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.